Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Labbaika ya Husain, labbaika ya Husain. Sauti bado, sauti bado. Labbaika ya Husain. Al-Imamu al-Husain katika maneno yake mazuri, na maneno yake yote ni mazuri, ni yale maneno yake aliyomwambia, aliyoyasema katika mtazamo wake wa kwamba lazima aelekee katika ardhi ya Karbala, akatamka maneno ambayo hatutoyasahau yanayosema: in kana dinu Muhammadin lam yastaqim illa biqatli faya suyufu khudhini, itakapokuwa dini ya Muhammad, kama itakuwa dini ya Muhammad haiwezi kunyooka, haiwezi kukaa sawasawa, isipokuwa ni mimi nikauawe katika ardhi ya Karbala ili dini inyooke. Faya suyufu khudhini, nyinyi panga nichukueni, potolea mbali nikafe, sina tatizo na kifo. Ya Aba Abdillah, tukiwa tumetoka kwenye matembezi haya ya amani ya kuunga mkono msafara wako wa Karbala, ya kuunga mkono msafara wa kukamatwa mateka Bibi Zainab, tunakuahidi katika muda huu tuliokuwa nao na katika lisaa hili tulilokuwa nalo, la kwanza tunakuambia kwamba tutahakikisha dini yako inanyooka kama ulivyouawa kwa ajili ya kuisimamisha dini. Ya Aba Abdillah, tunakuahidi siku hii ya leo ya Ashura, tunakuahidi siku hii ya leo ya kukumbuka msiba wako, ya kwamba sheria ambayo umeuawa kwa ajili yake tutaienzi sheria ya dini, tutaienzi na kuiunga mkono sheria ya dini. Uislamu halisi ambao ulitoka ukauawa kwa ajili yake na ukasema potolea mbali ufe, lakini Uislamu usimame. Tutasimama ya Aba Abdillahi al-Husain kuusimamia Uislamu wako halisia. Ya Aba Abdillah, siku hii ya leo ya Muharram tunakuahidi sisi sote tuliokuwa hapa ya kwamba mabinti zetu, mama zetu, dada zetu watavaa hijab iliyokamilika, watamuenzi Zainab kwa kuvaa vazi la hijabu. Ya Aba Abdillah, tunakuahidi siku hii ya leo tutahakikisha misikiti tunaijaza kwa kutekeleza swala tano ambazo umeuawa ukiwa unatekeleza swala. Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein.
Labbaika ya Hussein.
Inna ad-da'iya ibn ad-da'i kad rakaza baina ithnatayn baina as-sillati wadh-dhilla fahayhata minna adh-dhilla,
Hayhata minna dhilla.
hayhata minna adh-dhilla. Ubaidillah ibn Ziyad anachotaka nikifanye ni udhalili, ni fedhea, ni kuwa mtu nisiyejitambua, ni kuwa ni mtu asiyejielewa. Na sisi hata siku moja ni marufuku kuwa ni watu wasiojielewa. Ya Aba Abdillahi al-Husain, siku hii ya leo tunakuahidi ya kwamba pamoja na mazingira yote tunayoishi, lakini tutapinga dhulma kama ulivyotoka kupinga dhulma. Tutapinga unyanyasaji kama ulivyotoka kupinga unyanyasaji. Tutapinga kuwanyanyapaa watu wengine kama ulivyotoka kwa ajili ya kupinga kunyanyapaliwa watu wengine. Ya Aba Abdillah, tunakuahidi siku hii ya leo kwamba watu wanaodhulumiwa, wanaopigwa pasi na hatia, kuanzia ardhi ya Yemen, kuanzia Syria, Lebanon, Kashmir na sehemu nyingine za dhulma, pasi na kuisahau Gaza, pasi na kuisahau Palestine. Ya Aba Abdillahi al-Husain, roho zetu zitaendelea zikinung'unika kuhusu yanayotokea katika ardhi ya Palestine. Roho zetu zitaendelea kunung'unika kwa yanayotokea katika ardhi ya Yemen, kwa yanayotokea katika nchi ya Kashmir, kwa yanayotokea katika nchi za Kiislamu ambazo zimekosa utulivu, zimekosa amani, zimekosa utuvu kwa sababu ya dhulma. Ya Aba Abdillah, pamoja na mazingira yote tunayoishi, lakini tunakuahidi nyoyo zetu zitakuwa zinaumwa na Waislamu wanaodhulumiwa duniani, na Waislamu wanaonyanyaswa duniani, na Waislamu ambao hawana raha wala hawana utulivu hapa duniani. Haihata minna dhilla,
Haihata minna dhilla, haihata minna dhilla, haihata minna dhilla.
Innama kharajtu litalabi lislah fi ummati jaddi. Aba Abdillahi al-Husain, ulitoka na ukasema moja ya misheni yako unataka ulete marekebisho, unataka utengeneze jamii. Jamii imepoteza mambo yake muhimu iliyokuwa nayo. Ya Hussein, siku hii ya leo sisi wa Tanzania, sisi Waislamu wa madhhabi ya Shia na Waislamu wasiokuwa Mashia tuliokusanyika hapa katika viwanja vya Pipo, tunakuahidi yale ambayo uliuawa kwa ajili yake, nayo ni kutengeneza mambo ya dunia, ni kutengeneza jambo la Waislamu. Tunakuahidi ya kwamba hayo yote tutayaenzi na kuyafanya na kuyatetea. Labbaika ya Hussein,
Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein.
Ahsante, labbaika ya Hussein. Tunakuahidi ya Aba Abdillah ya kwamba kuanzia sasa tutapiga vita aina zote za ubaguzi, aina zote za unyanyasaji tutazipiga vita katika majumba yetu, katika jamii yetu na ndani ya nchi yetu. Ya Aba Abdillahi al-Husain, umetoka ukauawa kwa sababu ya kutetea umoja wa Waislamu. Waislamu walikuwa si kitu kimoja, ukakubali ufe ili Waislamu wawe kitu kimoja. Tunakuahidi ya Hussein, mimbari zetu, khutba zetu, maneno yetu na miongozo ya naib wa waliyu amri almuslimin al-Imamu al-Khamenei, nayo ni kufunza umoja na mshikamano kati yetu kama wafuasi wa Ahlul Bait. Ya Hussein, tunakuahidi umoja wetu kama madhhabi ya Ahlul Bait tutaendelea kuuenzi na kuupa nguvu kila tutakapopata nafasi. Labbaika ya Hussein,
Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein.
Ya Aba Abdillahi al-Hussein, katika mambo uliouawa kwa ajili yake ilikuwa ni umoja kati ya Waislamu, ilikuwa ni umoja kati ya madhehebu za Kiislamu. Tunakuahidi siku hii ya leo tutaunga mkono umoja wa Waislamu. Mahubiri yetu yatakuwa ni mahubiri ya umoja kama alivyokuwa kiongozi wetu kabla al-Imamu al-Khomeini al-Azim. Ya Aba Abdillahi al-Hussein, tunakuahidi katika ardhi hii ya kwamba tutahakikisha sisi Waislamu wa Tanzania, Mashia, Masuni, tuko pamoja na watu wa dini zote, tunaheshimu watu wa dini zote, tunapendana na watu wa dini zote, bali tutafunza ya kwamba sisi Waislamu Mashia na Ahlu Sunna na ndugu zetu wa Kristo na Watanzania wengine wasiokuwa na dini, wote ni ndugu zetu. Ya Aba Abdillah, tunaahidi siku hii ya leo ya kwamba umoja wetu wa kitaifa kama Watanzania tutauenzi, hatutoupiga vita na wala hatutomruhusu mtu yoyote kuuvunja umoja wa kitaifa tuliokuwa nao. Labbaika ya Hussein,
Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein.
In lam yakun lakum dinun wa kuntum la takhafuna almaad Fakunu ahraran fi dunyakum. Aba Abdillahi al-Husain katika mambo aliyoyazungumza na kuyatetea kwa nguvu kubwa ni jambo la uwanadamu. Sisi wafuasi wa madhhabi ya Ahlul Bait, sisi Waislamu Mashia, bali na wasiokuwa Mashia tuliokusanyika hapa, Husaini tunakuahidi, kwa sababu ulitoka kwa ajili ya kupigania utu, kwa ajili ya kupigania uwanadamu, tunakuahidi ya kwamba tutakuwa mstari wa mbele sisi wafuasi wa Ahlul Bait, sisi Mashia, sisi Shiatu Ali na Waislamu wote kwa ujumla, tutakuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kila anayeitwa mwanadamu hanyanyaswi, hawe Muislamu, awe Mkristo, awe pagani, awe Yahudi, awe Hindi, awe Baniani, awe mtu wa aina zote, kwa kuwa ni mtu, kwa kuwa ni mwanadamu, tutamuenzi, tutamuunga mkono. Ya Aba Abdillah, tunakuahidi mali zetu tulizokuwa nazo ambazo tumekuwa ni watu wa mstari wa mbele kuisaidia jamii, tutaendelea kuisaidia jamii, tutatoa damu kwa ajili ya jamii, tutafanya usafi kwenye mitaa yetu kwa ajili ya jamii, tutahakikisha mambo yote ambayo mwanadamu anayahitajia na yako chini ya uwezo wetu tutayafanya, kwa sababu Hussein uliuawa kwa ajili ya utu. Labbaika ya Hussein,
labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein.
Nahnu ahlu baiti nubuwa wa mawdi'u risala wa mukhtalafu almalaika wa yazidu rajulun fasiq sharibu alkhamr qatilu nafsi almuhtarama wa mithli la yubayi'u mithla. Ya Aba Abdillahi al-Husayn, umetoka kwenda Karbala kwa sababu Yazidi alikuwa mvunjifu wa amani, alikuwa muuaji, alikuwa fisadi, alikuwa gaidi, alikuwa muharibifu. Ya Hussein, tunakuahidi siku hii katika uwanja huu ya kwamba sisi wafuasi wa madhhabi ya Ahlul Bait bali na Waislamu kwa ujumla tutakuwa mstari wa mbele kwenye kuienzi amani ya nchi hii, amani ya taifa hili, amani katika jamii yetu, amani ndani ya familia zetu, amani katika taasisi zetu, amani katika sekta zetu zote. Ya Aba Abdillah, tunakuahidi ya kwamba tutakuwa watetezi wa kuenzi amani, watetezi wa kuenzi umoja, watetezi wa kuenzi mshikamano, kwa sababu uliuawa kwa ajili ya kuenzi amani, uliuawa kwa ajili ya kupinga ugaidi, uliuawa kwa ajili ya kupinga uharibifu. Labbaika ya Hussein,
labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein.
Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake na kwa nguvu zake na kwa taufiki ya vikao hivi, Mwenyezi Mungu sote tuliohudhuria atuondolee aina zote za matatizo tuliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya kilio cha Zainab, kwa baraka za kilio cha Sakina, Mwenyezi Mungu sote tuliohudhuria hapa, kila aliyekuwa na aina yoyote ya ugonjwa, Mwenyezi Mungu muondolee maradhi aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka za kilio cha watu wa Karbala, kwa baraka za kiu ya Abi Abdillahi al-Husain, ya Rabbi tunakuomba utupe maisha yaliyokuwa mazuri na yaliyokuwa na fanaka. Mwenyezi Mungu tunakuomba riziki zetu kama ziko mbali, kuanzia leo zilete karibu ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu utupe uwezo wa kifedha kiasi tusimuhitajie yoyote, tukuhitajie wewe Mwenyezi Mungu mmoja peke yako. Mwenyezi Mungu vile vile ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, hususan wapendwa wetu waliozikwa katika ardhi ya Sungwi na waliozikwa kabristani, Mwenyezi Mungu tunakuomba utie furaha katika makaburi yao. Mwenyezi Mungu tunakuomba kuanzia leo kwa baraka za al-Imam al-Hussein, makaburi yao uyafanye ni mabostani katika mabostani ya peponi, na wala usiyafanye makaburi yao ni mashimo katika mashimo ya motoni. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin, ala hubbi Muhammadin wa ahli baitihi thalatha marati bi a'la aswatikum.